Cheka. So after hizo dreams zimekuwa sasa zinajirudia, ndio nikaambia babangu hiyo dream, ndio akaniambia huyo mtu ni sasa huyo mganga huyo mwenye alikufa siku za zamani. So unaona hapa ni altar. Babangu unaona alikaribisha mtu tu akimeacha mwili yangu kwa kitanda. Naona nimetoka, naona nimeenda, tunaenda na watu wengine, tunaenda baharini. So nilikuwa nasikia tumeteremka kwa maji, tumeteremka, tunafika chini. So yani ndoto kama hizo, lakini sikuwa nazielewa. Hapa ndio nilikuwa nakuwa initiated. Nikaota niko na katoto na kuna huyu mwanamke mrembo amekuja amechukua katoto kangu akaenda nako. After some time, unaona kwa hii mchezo mchezo ndio nikaanza kusikianga funny, sipati nikakosa period zangu, hata kuna mambo zingine. So nianze kufanyiwa deliverance. Wanajaribu kunishika na wainua hivi wote, wanaume wananishika na wainua hivi na wapiga. Ni story venye nilikuwa naambiwa. So niliombewa nikaombewa mpaka wakati yenye
Peke yako.
Nikilala si hawa watu wanakuja bado, wananitandika, wananinyonga, wananifanyia mambo. So nikapigia huyo pasta mwenye tulikuwa na yeye Isiolo, nikamwambia vitu zenye zinaendelea. So akaniambia fanya hivi, we enda kwa prayer mountain kulewa. So nilikuwa narusha vitu kama hizo. Ungenipata huko kwa club nikidance. Nilikuwa na dance mpaka nasimama juu ya meza na dance na nachukua attention huko kwa club, watu wananiangalia na mimi venye na dance hivyo nawarushia vitu, nawarushia mapepo.
A warm welcome to today's episode of Bare Talk. You know, it is always about to tell, to inspire. It is about those testimonies that will inspire you hope, that will open your eyes. Juu we are going through so many things as a generation right now. Na I believe kuna venye when you listen to a story you will be able to grab a thing or two. Leo tunasikiza this story of this woman of God. You know, sometimes as a young girl you will find yourself especially in school. And I've done quite a number of stories about campus cult, school witchcraft, school vitu mingi tu. And now this story of Faith itakufungua macho zaidi when it comes to your younger ones, when it comes to your peers na kila mtu. Nataka tusikize ndio tuweze kujifunza. Karibu sana. Hello.
Nionge?
Hello.
Hi.
Uko poa?
Niko sawa kabisa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mi naitwa Mercy. Huwa naweza keti chini na watu, I listen to their stories because watu wana go through so much, na you have a testimony na yenye una share na sisi siku ya leo. But before even tuendelee, ningeomba utuambie wewe ni nani ndio watu waweze kukujua.
Okay, asante sana kwa kunikaribisha kwa hii channel. I feel honored na Mungu akubariki sana. Kwa majina mi naitwa Faith Karori Clement. Nimeokoka, nampenda Yesu kama mwokozi wa maisha yangu.
Amen.
Mimi ni bibi, a wife to Clement. And also I'm a mother of two boys.
Wow, mama boys.
Yes, I'm mama boys.
Such an amazing tag.
Hey, thank you.
So Faith, where does your story begin? Tuanzie hapo so that we can get to flow with it.
Okay, this is where my story starts. It started before I was born, kabla nizaliwe na kabla baba yangu apatane na mama mangu.
Mamako.
Hiyo wakati babangu hakuwa ameokoka. So kuna rafiki alikuwa na yeye na alikuwa anafikiria ni rafiki wa kawaida, lakini hakuwa rafiki wa kawaida kwa sababu alikuwa anajiita traditional healer.
Oh, ehe.
Huyu alikuwa anazunguka kwa vijiji akitengeneza watu, akisolve their spiritual problems. Na sasa kuna hii siku baba yangu alikuwa anaumwa na kichwa sana, akamwambia, so huyo sasa huyo mganga, acha nimuite mganga juu ni mganga, alichota maji na kikombe, akawasha mosquito coil, akazungusha kwa hiyo maji, akasip, then akapea babangu. So babangu kichwa yake ikapona kabisa. So kutoka hiyo siku akapenda huyo mtu na akakuwa na trust na yeye in such a way that hakuwa anaishi kwa kijiji moja, but every time alikuwa anakuja kutibu watu kwa hiyo kijiji ya babangu, alikuwa anakuja kulala kwa babangu. Lakini sasa akilala huko alikuwa anafanya hizo uchawi zake juu alikuwa anabebanga kabag kengine kako na pieces of clothes za watu, kako na hizo mosquito coils, kako na vitabu za kusoma kuinterpret nyota za watu, na pia alikuwa na kanyungu. Hii kanyungu alikuwa anatumia nini? Kusummon, kuita watu. So alikuwa anafunza mpaka babangu how to summon. Ehe. Sasa na pia si babangu tu alikuwa na uhusiano na yeye, pia alikuwa na uhusiano na nyanya yangu. Nyanya yangu alikuwa ana believe guka yangu wako bewitched juu alikuwa analewa sana sana, so alikuwa anataka huyu mganga asaidie kutoa hiyo spell. Sasa wakati uli okay, alikuwa anasema huyu mganga alikuwa anasema ni agent wa, kuna mwingine alikuwa anaitwa Shakayahe. Alikuwa anaandika, unaona kwa newspaper kuna kaportion kana kuanga kanaandikangwa horoscope penye unaenda unasoma kulingana na siku yenye ulizaliwa.
Eh, nakajua.
Hako sasa na unajua hako nika demonic sana juu kanatumia divination, it's very demonic. So unaona alikuwa student wa huyo, meaning hata yeye si alikuwa mtu mzuri, alikuwa anatumia witchcraft. Sasa ilifika wakati wakaachana na babangu juu ilifika wakati huyo mganga gods wakasacrifice mtoto wake. Babangu alikuwa carpenter hiyo wakati, akamwambia nitengenezee jeneza ya mtoto, takulipa baadaye. So wakati jeneza ilitengenezwa, mtoto akazikwa, babangu kuitisha pesa yake akaambiwa aje, akamwambia aje ati ende ukaitishe ukachukue pesa kwa kaburi.
Guy.
So unaona babangu akakasirika, hiyo uhusiano ukaisha hivyo. Na pia huyo mganga si ati alienda hapo vizuri, alichizi na pia bibi yake gods walimchukua na pia yeye alikufa. Sasa baadaye ndio huyo babangu ameokoka, wamepatana na mamangu, wameoana, wamenipata, wakapata sistangu, nikakuwa mkubwa, nikaanza kuota
Ndoto sasa.
Nikaanza kuota ndoto na mzee fulani. Huyu mzee ananiambia ana own my grandfather, ana own my father na ni own. Alafu sasa nilikuwa naona namfuata helplessly. Sasa huyu jamaa nilikuwa namwambia, lakini si babangu ameokoka? Anacheka, alikuwa anacheka. So after hizo dreams zimekuwa sasa zinajirudia, ndio nikaambia babangu hiyo dream, ndio akaniambia huyo mtu ni sasa huyo mganga huyo mwenye alikufa siku za zamani. So unaona hapa ni altar. Babangu unaona alikaribisha mtu tu akifikiria tu ni mtu wa kawaida, kumbe alikuja akainua madhabahu ya shetani kwa nyumba yake. Babangu ameokoka, hakuivunja. Sasa hii madhabahu inaitisha a new servant, inataka ikuwe serviced, inataka kunifanya sasa mimi nikuwe huyo sasa mganga.
Inataka something fresh.
Yes, inataka continuation. Sasa ndio maana nasemanga an altar lives beyond the builder. Madhabahu inaishi kuliko mwenye alianzilisha, whether it's godly or ungodly. Ndio maana kama kuna any demonic foundation kwenyu, especially wazazi wanafaa waishughulikie, isiende kwa watoto, watoto waanze kuulizwa kwa vitu zenye hata sasa. Ona, mimi nilikuwa naulizwa nini? Nilikuwa very innocent.
Hata sikujua ni nini kiliendelea, lakini unaona hii ni kitu imenifuata. Na ndio maana Biblia inasema nini, dhambi za wazazi zinaweza pitishwa kwa watoto up to the fourth generation. So wazazi wasimame in the gap, wa break. Sasa unajua babangu angejua, angevunja hiyo madhabahu na aitenganishe na damu ya Yesu, haingenifuata. So ndio sisi hao tuligrow ushago huko Nyeri. Nikasomea huko up to class 5. Alafu sasa tukahamia Nairobi. So kuhamia Nairobi maisha tu ilikuwa mzuri until sasa nikaingia high school. So kwenda high school nilijoin Christian Union. Na nikiwa form 3 nikachaguliwa kama a leader, a prayer coordinator. Sasa in that after nimechaguliwa nikuwe prayer coordinator, bado nikachaguliwa nikuwe another group ilikuwa inaomba sana, ilikuwa inaitwa Prayer Warriors. Nikachaguliwa nikuwe mkubwa huko. So nikiwa huko tulikuwa tunaomba sana kwa hiyo group, tunaamka usiku saa 9 tunaomba, tulikuwa tuna fast hata kama tulikuwa students. Sasa hapo ndio mimi nilianza kuencounter watu wakikuja kwangu wakitaka msaada. Wengine walikuwa wanakuja wako into lesbianism. Wengine wako into masturbation, wanataka niwasaidie. Na mimi ni hizi vitu hata sijaisikia, nilikuwa nazisikilia huko.
You are hearing them for the first time.
Ehe, juu hata church huko home hakuna. Alafu pia sasa hapo ndio bado nikaanza kuencounter sasa devil's agents. Mimi sikuwahi sikia story. Sasa hizo story za devil, za mashetani hazikukuwa common sana hizo siku. Ulikuwa tu unazisikia once once na unaona tu ni kama ni story za jaba.
Hadi ukisikia unashtuka kwanza, unashindwa kwani hizi vitu zina exist.
Hata hauwezi hata imagine, haurelate kwa kichwa yako. Zinakaa tu movie tu. So mimi sikuwahi ona, sikuwahi zisikia kwa church, sikuwahi ona pastor wetu akiombea mambo kama hayo. Lakini juu I think juu tulikuwa tunaomba sana, ilifika mahali mpaka the gifts in me zikakuwa stirred up. Nikakuwa na ujasiri, sikuwa naogopa, nilianza kukemeanga hizo mapepo, toka kwa jina la Yesu. Sasa hakuwa mmoja, walikuwa wengi. Lakini kuna mmoja mwenye alikuwa mkubwa wao, alikuwa queen. Queen sasa wa baharini.
Hey.
Na kulingana venye aliniambia, aliingia huko, aliingizwa na familia yake na aliingia akiwa class 2. So una imagine kabla kutoka akiwa class 2, sasa ako high school, ameingia deep aje? Sio ni mtu ako
Deep inside.
Ako deep sana. So alikuwa anatamani kutoka, lakini hakuwa anajua atatoka aje. Alafu unaona pia, yes, nilikuwa namuombea, but unaona ndio kufanya effective deliverance lazima ukuwe na knowledge fulani. Kama ujue venye utavunja hizo covenants, utamlead a renounce, a denounce. Mimi unaona sikuwa na knowledge enough. So nikimuombea bado hizo vitu zitarudi. So ilifika mahali akakuja siku moja akaniomba a watch, my watch na 20 bob. Hiyo siku tulikuwa tunaenda holiday na mimi sikushughulika ati kumuuliza ni za nini. So mi niliacha tu aende nazo. So tukaenda holiday na tukarudi. Kurudi mi naona huyu msichana ameanza kuniavoid. Tulikuwa na uhusiano, urafiki, sasa hataki kuniona.
Ana keep distance.
Kabisa, hata akiniona nikipita hii njia ana change.
We.
So marafiki wake, juu hatukukuwa the same class, alikuwa chini yangu, ndio wakaniambia Faith huyo alikuomba hizo vitu alipeleka huko baharini. Alikuwa ameambiwa akuingize huko kwa sababu waliona uko na influence kwa kingdom ya Mungu na wanaona wakikuchukua utaenda na the same influence kwa kingdom yao. Lakini wameshindwa kwa sababu uko prayerful, alafu pia wazazi wako Wazazi wako wako prayerful. So ndio maana ameambiwa asikuwe na nini, asikuwe na uhusiano na mimi tena. Lakini sasa wakaniambia hata kama ameshindwa, unajua alituambia aje? Alituambia they don't give up. So Faith, ukimaliza shule usiache njia za Mungu kwa sababu hawa watu wanaweza kufuata. So nikiwa huko shule, unaona sasa juu ya kufanya deliverance na sijui, pia nilikuwa napata counter attacks, attacks mbaya, juu hata sijui mtu ukifanya deliverance unafaa cover vitu kama hizo. Nilikuwa nagonjeka, nilikuwa shule na in and out of school juu ya kugonjeka sana. So nikamaliza form 4, ndio hiyo nimefurahi, nimekuwa raia sasa, nimeenda home. Lakini sasa huko home tukakuwa na magombano na wazazi wangu. Unaona tulikuwa tumetoka ushago, tumekuja Nairobi. Ushago church yenye tulikuwa tunaishi ilikuwa inajua kuvaa trouser, kupaka makeup, nywele hivyo kutengeneza, yani hizi zilikuwa zinaitwa vitu za dunia, na ukifanya hizo vitu hujaokoka. Sasa tumeenda church ya Nairobi, mi naona wasichana wa rika yangu wanavaa trouser kwa kanisa, wanapaka Cutex na wanakaa vizuri, lakini wazazi wangu unaona walikaa na hizo rules za ushago sasa. Hawataki nikue kama wasichana wa Nairobi, na mimi ninataka. Hakuwa anataka nivae trouser. So siku moja nikaomba rafiki yangu trouser, nikaenda nayo home ndio kuonyesha babangu hata mimi niko na trouser. So kuenda akakasirika, akanigombanisha, na mimi ndio hiyo nimepotea home. Nikapotea home for 3 days. Sasa venye nilipotea hizo 3 days, nikakuwa introduced to alcohol, kuchana miraa.
Ulipata dunia inakungoja hivi.
Hivi. So unaona si kuingia kwa good company. So wali venye unajua Bible inasema bad company corrupts good morals. Sasa hiyo bad company wameniintroducia vitu mbaya za dunia. Na unakumbuka ni mimi nilikuwa natwanga mapepo high school. So ndio mimi huyo nimefungua nini? Nimefungua milango ya shetani kunipata. So wakanitafuta, wakanipata na nikarudi home after 3 days. So kurudi home nikaambia babangu, sasa baba, sasa juu ulikuwa umekataa kunivae trouser, nilipotea nikaenda huko, nilikuwa navaa dress na ninalewa na ninakula miraa. So kuvaa dress haikunizuia kufanya dhambi. So in short nilikuwa namwambia si ati nguo ndio zinakufanya usifanye dhambi. Ni uhusiano wako na Mungu.
Mungu.
So si ati kuvaa trouser itakupeleka hell. Lakini sasa unaona mi nilikuwa naona ati ni wazazi wangu na tesa. Sikuwa najua pia mimi shetani ameniogojea hivi. Hiyo ni mlango ya rebellion nimefungua. So nilianza kuota. The first time nikaota, nilianza kuota ninakula nyama, nyama za watu wamekufa, tunakunywa damu na watu. Alafu sasa nikaona nimemeza nyoka mzima. Nikaanza kuona watu wananikimbiza usiku, nakimbizwa kabisa. Lakini nikiamka mi naona hizi ni ndoto tu. Sikuwa nashughulika na hizo mandoto. Sikuwa najua hapa ndio shetani amenipata sasa. Juu mpaka saa zingine nilikuwa naota, nasikia tu watu wana, unaona, naona nimeacha mwili yangu kwa kitanda. Naona nimetoka, naona nimeenda, tunaenda na watu wengine, tunaenda baharini. So nilikuwa nasikia tumeteremka kwa maji, tumeteremka, tunafika chini. So yani ndoto kama hizo. Lakini sikuwa nazielewa. Hapa ndio nilikuwa nakuwa initiated to the marine kingdom bila kujua. Juu kweli sikuwa najua. Na nikisema the marine kingdom, marine kingdom ni one of Satan's department, department moja ya shetani ya kwa maji.
Ndani ya maji.
Ndani ya maji.
Bahari.
Ya bahari. Juu kuna in the book of Genesis 1:28 inasema tumepewa power to dominate over the birds in the air. Sasa hiyo ni kuna ulimwengu wa huku juu ya angani, seas in the fish. Sasa hiyo ni ulimwengu wa huku kwa maji, na sasa kuna the land. Kuna sasa hiyo ulimwengu ya land. Kuna hiyo sasa section ya land. So sasa Marine Kingdom ni hii ya maji na hiyo inaongozwa na malkia mmoja anaitwa Queen of the Coast. Queen of the Coast ni mwanamke mrembo sana, mweupe, ako na figa. Ni fallen angel. Si unakumbuka wakati shetani alikuwa heaven, wakati aliteremshwa, hakuteremshwa peke yake, aliteremka na malaika wengine. So huyu Queen of the Coast ni one of them.
Yo.
Na ndio sasa anatawala huko baharini. Na nimesema ni mrembo sana na ni half human half fish. Huku juu mwanadamu, Ni mermaid.
Ni kama mermaid.
Yes, ni mermaid. Na ni one of Satan's wives. Shetani ako na mabibi wengi sana, so huyo ni bibi moja wa shetani. Na hapendi ndoa. Unaona anatawala huko. Na usifikirie Marine Kingdom haina wanaume, lakini unaona unaongozwa na nani? Mwanamke. So anatakanga kuharibu the order of God. So unaona venye Mungu alitengeneza Adam and Eve. Akafanya Adam kichwa. So anatakanga mwanamke akuwe more powerful than mwanaume. Yeye ndio mpaka anasupport hizi vitu za feminism, ndio analeta hizi malesbianism nini, ndio aharibu tu marriage.
Wewe.
Alafu sasa in the Marine Kingdom kuna two types of agents. Kuna huyu agent mwenye anajua anatumikia shetani. Huyo sasa amejipeleka huko willingly. Anajua kenye anafanya. Akifanya accident anajua kweli nimeua. Na kuna huyu mwenye hajui, anatumika tu na hajui. Kama venye nilianzia. Sasa at this point nishaingizwa huko na sijui, so I'm a blind agent. Umeelewa?
Of this marine kingdom.
Yes, I'm a blind, natumika bila kujua. Na nimeingizwa kwa sababu nimefungua milango ya dhambi na rebellion. So nimemaliza shule, nimeenda home nikakuwa hivyo rebellious. Sasa imefika wakati wangu wa kujoin nini? College. Na unaona nimejoin college kama nimebadilika. So hata kwenda college hakuna mahali nilijoin ati CU ama nini. Hapana, hizo naona ni mambo old school. Sasa sitaki stories za umungu. So nimeenda huko nikapata kila mtu huko ako na boyfriend na pia mimi nikapata boyfriend.
Lazima uendanishe na wenzako.
Sasa nilienda kusomea, huko shule nilikuwa nasomea medical lab. Sasa na huyo mwenye nilikuwa na yeye alikuwa different college anasomea nursing. Sasa as much as nilikuwa nimechange, sikuwa nimejiingiza kwa mambo ya sex. Hiyo nilikuwa naogopa, nilikuwa tu najua sex before marriage is a sin.
Is a sin.
Lakini kufanya hizi vitu zingine zenye si sex si dhambi. Nyinyi kiss, fanyeni anything for play zote, lakini bora hakuna penetration. Nilikuwa najua hiyo si dhambi.
Ulikuwa unajua ile ya mwisho kabisa hiyo ndio dhambi.
So mimi nilikuwa nafanya hizo. Na sasa kuna hii wakati sasa nikiwa hiyo college nika have a dream. Nikaota niko na katoto na kuna huyu mwanamke mrembo amekuja amechukua katoto kangu akaenda nako. After some time, unaona kwa hii mchezo mchezo ndio nikaanza kusikianga funny, sipati nikakosa period zangu. Na sasa juu nilikuwa huko hospitali, saa hizo nilikuwa mpaka nimeenda attachment. Nilikuwa nafanya hospitali fulani hapo attachment. So si hata sijui ni kinini kiliniambia nipime, nikafikiria tu acha nipime mimba. So nikapima nikapata niko positive, iko positive. Sasa mimi nikashangaa Imetoka wapi?
Imetoka wapi?
Unaona sasa tulikuwa tunacheza cheza tu na huyu boyfriend.
Lakini si ati ilikuwa inafika mahali ana ejaculate. Unaona?
Yes.
Nikamwambia niko pregnant, nilikuwa nafikiria atapotea, hata hakupotea. Aliniambia ni sawa tu, tutajua venye tutafanya. Sasa hapo acha nishikwe na stress. Mimba imetoka wapi? Nauliza Mungu, kwani Mungu unanichukia aje? Sasa mi nitaambia kina mama yangu aje? Yaani stress yangu kubwa ilikuwa mama yangu, nitawaambia aje na niko shule?
Mamako atakuwa disappointed.
Sana. Sasa mpaka nilikuwa nimefikiria kujiua. By the way, alinipata nikitaka kuruka juu ya ghorofa, nilikuwa nataka kujiua juu sasa ya kusikia kupata niko na mimba. Akaniambia usikuwe na stress, tutajua venye tutafanya. So sasa hapa ndio najua kizungumkuti iko kushangaa huyu mtu haja have sex, umepata mimba aje? So there are several possible reason na zi rule out tu. Moja inaweza kuwa tukifanya hizo harakati, wakati hizo sperms ali ejaculate, inaweza kuwa ili penetrate. Medically zinaweza swim. Unajua zinaweza swim, especially juu kama mko naked, kuna position unaweza kuwa huko zi swim tu. Na pia sasa kuna hii spiritual part, unaweza mapepo inawekanga watu mimba.
Ui.
Sasa juu nimetokea na nikasema hii testimony after nimeshare, watu wamekuja wakaniambia hata sisi tuko na mimba yenye hatujui zilitoka wapi. By the way, hizi vitu ziko, ni venye watu hawasemangi. So unaona sasa nimepata mimba, nimekuwa na stress. Siku moja sasa tukienda kulala hostel, tulikuwa tunaishi different hostels. Hata sijui hiyo kiidea kilitoka wapi. Nikaambia huyu boyfriend yangu, by the way, kuna watu walikuwa wananisumbua nikiwa high school. Walikuwa wanataka niingie kwa shetani. Sasa juu mimi nilikuwa natafuta a solution yenye sasa nimejua niko na mimba, nataka kuitoa, nataka anything that inaweza fanya mimba itoke.
Itoke.
So nikamwambia hivi, kuna watu walikuwa wananisumbua high school niingie kwa shetani. Sasa si niingie kwao na niwapee huyu mtoto, niwapee huyu mtoto, nikubali tu, juu in my mind nilikuwa nafikiria nikiwapea mtoto mimba itadisappear tu, like magically sitakuwa pregnant.
Haya.
So hiyo boyfriend alishtuka sana hiyo siku, akaniambia, "Hapana, Faith." Alafu nikamwambia, "Ah, hata nilikuwa na joke." Na mimi unaona story nikamalizia hapo. Yeye akaenda kwa hostel yake, alafu mimi nikaenda sasa kwa hostel yangu. Hiyo siku kwa hostel nilikuwa nakaa room tuko wawili, roommate wangu hakukua. So nikaenda nikalala, lakini kujaribu kulala, mi nasikia ni kama nilisikia kipresence kingine kimeingia kwa room. Nikasikia ni kama nimefloat. Nimefloat kwa hewa hivi. Alafu kuna mtu alikuwa anaongea, kuna sauti ilikuwa inaongea, inaniambia nirudie hizo vitu. Alafu ni kama sikukuwa na control, as in sikukuanga na will ya kukataa ama kunini, kukubali ama kukataa. Sijui ni nini niko tu nafanya Yani nafanya tu kenye wanasema.
Uko tu mahali ukatai na ukubali.
Juu unaona sasa ananiambia nimekubali kuingia huku kwenyu, hata nitaingisha boyfriend yangu, nitasacrifice mama yake, nitasacrifice brother yake, nitaangusha wanaume wengi kwa kanisa, vitu kama hizo. So after hiyo nimerudia hizo vitu, hiyo power ikaenda, nikarudi sasa kwa bed. So after hiyo kitu ilienda, ndio sasa nikarudi back into my senses. Nikashtuka, nikasema, "Guy, sasa ni nini hiyo imehappen?" So niliogopa sana, nikashindwa kulala. Nikakumbuka kuna rafiki yangu mwingine alikuwa anafanya bado nursing shule different. Nikaona wacha nimpigie juu tulikuwa na yeye high school na yeye bado hakuwa ame backslide kama mimi. Wacha nimpigie nimuulize kenye nitafanya. So nikampigia, nikamwelezea kenye imehappen, alafu nikamwambia story ya pregnancy. At that point unaona sasa tulikuwa mpaka kwa medical field. Hiyo nilikuwa mpaka nimenunua dawa za kuabort.
Ui.
Nilikuwa nishanunua dawa za kuabort. Nikamwambia kesho, unaona kesho ndio napanga kutoa hii mimba.
Ninaraukia.
So akaniambia kesho badala ya kuraukia mimba, kutoa mimba, uraukie kwenda kwa Enda uelezee pasta hizo vitu akuombee.
Kwa kanisa.
Alafu kuhusu mimba usitoe. We pata mtoto, Ukizaa unipe, nitamlea. Ukiwahi mtaka in future, nitakunini, nitakurudishia. Alafu pia nitaambia kama unaogopa akina mama yako sana, juu alikuwa anajuana na akina mamangu, akaniambia atawaambia. So
Juu uoga yako sana ilikuwa wazazi.
Eh, wazazi.
Especially your mom.
So akaongea na akina mamangu. So wakati mamangu alinipigia akaniambia, "Faith, usijaribu kutoa hiyo mimba, tutalea mtoto." Nikasikia nikakuwa relieved.
Relieved, yeah.
So stress ikaisha na nikaamua kweli sitatoa hiyo mimba. Na nikaenda kwa pastor the following day kumwelezea hizo vitu kenye ili happen, na nikaenda na hizo dawa za kuabort. Nikamwambia hizi nilikuwa nimepanga kufanya hivi, lakini juu sitafanya hivyo, kaa na hizo dawa, nimekuachia. Sasa nilipomwelezea hiyo kitu yenye niliinuliwa, yeye hakuelewa. Unajua sio kila mtu anaelewa mambo spiritual.
Nah, not for everyone.
Hakuelewa, aliniangalia tu akaomba tu, lakini juu I think hakuomba na kuelewa na revelation, hakustop hiyo kitu kuendelea. Unajua angekuwa hata na nini na discernment, hata angejua already nimeingizwa huko, lakini unaona hakujua. So after some time sikukaa kwa hiyo hostel tena. Niliogopa wanaweza nirudia tena, waniinue tena. So nilitoka kwa hostel nikaenda kutafuta rental, kurent Huko nje.
huko nje.
Nikachukua rafiki yangu mwingine tukaenda tukarent na huko nje, tukanunua mattress, tukaweka chini, tukaanzanga kulala chini. But alikuwa anajua niko pregnant. So tulikuwa tunaamka tunaenda attachment hosi, tunarudi. Lakini sasa kuna hii siku niliamka nikajipata sijui nani alinitoa kwa mattress akanilalisha karibu na mlango.
What do you mean?
Aki, tulikuwa tumelala na huyu rafiki yangu. Mimi nilipata nimelala kwa mlango. Nikasema hata kama ni kuanguka nilianguka kutoka kwa mattress. Si ningeanguka tu nilale hapo Beside.
Chini. Si kujipata uko in a different place.
si na huko kwa mlango. So nikamuuliza nani alinipeleka huko, akasema yeye hata hajui. Alafu nikamwambia, unajua sasa kuna venye nilikuwa nasikianga hiyo feeling ukiwa pregnant, unasikia ni kama kuna mtoto uko na uhai ndani yako. Nikamwambia mimi sisikii hiyo uhai tena. Akaniuliza, unaumwa na mahali? Hapana. Una bleed? Hapana. Akaniambia basi kama uko sawa tuende hosi, wewe tuende kazi. So kwenda huko venye sasa tulifika, after some time sasa ndio nilianza kubleed. Nikaanza bleeding. Na sasa juu nilikuwa pregnant, nikauliza around kama ni vizuri mtu wa bleed akiwa pregnant, nikaambiwa hapana, hiyo ni kitu serious, unafaa uende uone daktari. So nikaomba tu off, nikaenda tu hiyo hospitali kwenye nilikuwa, nikawaelezea. Sasa nikatumwa scan. Kwenda kufanya scan, ukweli alikuwa mtoto wa ukweli, mpaka nilikuwa naambiwa ndio hiyo heartbeat ya mtoto wako. Nini ilikuwa wakaiita ni threatened miscarriage. So nikapewa bed rest na dawa zingine hapo, nikaambiwa nipumzike kabisa ndio isitoke. So nikarudi home, lakini hiyo usiku sasa uchungu na bleeding ikakuwa excess. Alafu sasa ikaanza kutoka mpaka na clots, so ikabidi sasa nirudi hosi. So aliposikia inatoka mpaka na clots, wakasema hiyo ni miscarriage. So akaniambia lazima tukuoshe. Sasa ndio hiyo nikafanyiwa hiyo process ya kuoshwa. Lakini sasa after kuoshwa nilisikia ni kama kipawa kingine kimeniingia. Kipawa, si unaona kama venye presence ya Mungu ukiwa church unasikianga kuna presence ya Mungu, unasikia kuna power. Sasa hiyo nilisikia kipawa kimeniingia mpaka nilikuwa nasikia mpaka ni kama nywele yangu imesimama hivi. Sasa sikuwa najua hii sasa unaona niliota nikiwa na mtoto. Mama mrembo akakuja akachukua huyo mtoto. Hiyo wakati sikuwa najua ni nani, lakini saizi najua. Unaona huyu mama ni Queen of the Coast.
Ni yeye alikuwa anakuja kuchukua mtoto.
Ni yeye, like ni kama walikuwa wameprogram maisha yangu mpaka wakafanya niseme hizo maneno. Na ndio maana unaona venye sasa shetani ana operate on legalities. Na Bible inasema the power of life and death Lies in our tongue. Sasa mimi nimesema, nikasema nimewapea mtoto wangu na nikasema nilikuwa na joke, lakini unaona siku cancel hizo maneno. So alizichukua na uzito, na ndio maana wakakuja wakachukua nini, mtoto.
Mtoto.
Huyu the Queen of Coast akafanya mpaka sasa hiyo nika miscarriage. Sasa wakatumia huyo mtoto as a blood covenant kuniingiza huko ndani kabisa. So tukue very careful kwa maneno yenye tunasema. Hata unaona hata Yesu, Mungu alicreate dunia na maneno, let there be, let there be, Na kunakuwa.
There be, yes.
Mwenye aliprofesaia mifupa ikarudi to life, si ni mdomo?
Yeah.
So tukue careful vitu zenye tunasema, juu shetani anaogojeanga kakitu kadogo tu hivi.
Power of the tongue.
Akachukue. Sasa ndio mimi huyo nimeshaingia huko na sijui sasa saizi kuna blood covenant. Sasa kutoka hapo nikabadilika, nilibadilika kabisa mpaka conscience yangu ikakaa ni kama imekufa. Mpaka siku moja nikauliza huyo sasa huyo boyfriend, nikamuuliza, "Wewe unaniona aje? Juu mimi nimeanza kujishuku, naona ni kama nimeingia kwa shetani, hata sijui ni nini ilikuwa ina nini, ina ni kifeeling tu, una feel hauko sawa but hauko sure." Akaniambia na overthink, niko sawa. Alafu pia usisahau kuna hizi foundation za kwetu. Si unaona hii story yenye Pale huko huko foundation yenye bado haijaivunjwa ndio inakuja imenitafuta, imenitafuta, haikosi Haikosi hata hiyo ndio ilifanya hata niseme hizo maneno, ndio finally wanipate sawasawa.
Kutoka pale nyumbani. Inakufuata kila mahali.
So sikukaa hiyo college huko, kulikuwa Murang'a. Nikahama, so nikakuja Nairobi. Sasa Nairobi, si unaelewa huku ni raha sana. Una raha mingi sana, si kama huko. Clubs sasa ni hizi za kisasa. Alafu nikapatana na kampani ingine wanaendanga clubs kila weekend. So kulewa, nikaanza kulewa sasa mpaka zaidi. Ni raha raha.
Umeingia ndani sasa zaidi hata venye ulikuwa umeingia before.
Alafu pia hapa akina mamangu wakanote hapana.
It's not right.
Walikuwa wanajua tu hapana, kuna kitu mbaya na Fei. Hatuwezi isema ni hii ama hii, but kuna kitu mbaya. But hata kama nilikuwa naenda hizo happy happy, sikuwa nakosa kwenda church Sunday. Nilikuwa naendanga tu church tu. Alafu huyu rafiki mwenye alikuwa ameniambia nisitoe mimba, alikuwa na group fulani huko Nairobi, walikuwa wanaendanga keshas every third, mwisho wa mwezi walikuwa wanapatana kwa nyumba ya mtu hivyo, mnaomba mnaomba. So akaniambia ni join hiyo group. So mi nilikuwa naenda tu, nilikuwa nawafuata tu, hata kama si juu, wacha nikuambie, hiyo time nilikuwa najaribu kuomba na yon, nasema, "Mungu Baba, na yon na yon." So mi huko hata sikuwa naomba, nilikuwa nalala tu. Ama sometimes kuna time wameomba, wanaomba, wanaomba, mimi naanguka, najipata nimeanguka chini wakijaribu kuniombea. Kama kuna siku walijaribu kuniombea, juu kuna watu walikuwa wamerealize Fei hayuko sawa, tunaweza muombea tumfanyie deliverance. So wakienda kuniombea, hata sijui mlevi alitoka wapi, akakuja akamwambia, "Mnaombea huyu kwa nini na hamuoni yeye ni mgonjwa? Mnafaa mpelekee hospitali. Hii si kesi ya kuombewa."
Kuombewa.
Na sasa imagine walimsikiza wakaachana na mimi. Na unaona hapo at that step wangeniombea. So ni shetani tu alikuwa ana manipulate tu isifike mahali niombewe.
Niombewe.
So ikafika mahali hiyo group wakapanga venye wataenda mission Isiolo. Ilikuwa mission ya whole week. Sasa huyu rafiki akapigia mamangu akamwambia, "Nakuomba tuende na Fei." Sasa mamangu akamwambia, "Nyinyi mnaenda kupreachia watu, mnaenda kusaidia watu waokoke. Faith anaenda kufanya nini huko?" Akamconvince, akamwambia, "Hujui Mungu anaweza fanya nini, wacha tuende tu, wacha tu tuende na yeye." Mamangu akakubali. So tukaenda Isiolo, ilikuwa mara yangu ya kwanza kwenda huko Isiolo.
Tulienda tukapata service inaendelea, pastor ana preach kama kawaida. Nikaenda venye nilikuwa nakaanga church, nilikuwa napenda kukaa huko nyuma, nikaenda tu nimekaa huko nyuma, sikuwa nasikiza nini kinaendelea, mimi niko kwa simu. So pastor akiwa amepreach, after amemaliza akakuwa na revelation. Akaanza akadescribe msichana, kuna msichana ako hivi na hivi anasumbuliwa na tumbo, akani describe. Mimi nasikia, sisikii, niko kwa simu. Ukweli nilikuwa nasumbuliwa sana na tumbo. So watu wenye walisikia nini ameni describe huko wakajua ni mimi, wakaniambia, "Faith, unaitwa mbele." So mimi nikaanza kuenda, na mi naenda hata sijui naenda kufanya nini.
Wewe unaenda tu.
Mi naenda tu. Unafikiria nilifika? Sikufika. Nilipo take some few steps, niliona pastor ameturn, amekuwa kama moto hivi, alafu sasa mimi nikaanguka, nikaanza kuroll kama nyoka huko. So pastor alikuwa ananiita aniombee tumbo, kumbe hata kuna mambo zingine. So nianze kufanyiwa deliverance. Wanajaribu kunishika na wainua hivi wote, wanaume wananishika na wainua hivi na wapiga. Ni story venye nilikuwa naambiwa. So niliombewa, nikaombewa mpaka wakati yenye waliona sasa at least nimerudi, nimepata fahamu. So after nimeamka, napata kila mtu ananiangalia hivi tu, wameshtuka. Sasa nauliza ni nini kimeendelea. So ndio hiyo pastor akaniambia, "Faith, unaweza kumbuka wasichana ulikuwa unaombea ukiwa shule? Sasa huyu unaona ni Mungu amemrevealia juu hakuna kitu mimi nilimwambia. Sasa ni yeye ananiambia, unaona wasichana wenye ulikuwa unaombea ukiwa shule, hawa wasichana walisha kuingisha kwa shetani na walichukua kama vuli kengine. Nilikuwa na kama umbrella kadogo nilikuwa nako high school. Nikitoka shule nikakatafuta nikakakosa. Kumbe ni wao walikachukua, bado wakatumia as a point of contact. Ni kama walikuwa na sense kuna siku tu nita nini, nita change. Walikuwa wanani time tu hivi nibadilike, ndio watumie hiyo as a point of contact sasa kunipata. Nakwambia nilishtuka kusikia ati namuuliza pastor, uko sure sasa mimi nimeingizwa kwa shetani? Ananiambia, "Hey, umeingizwa lakini usijali. Mungu si unaona ameanza kukukomboa." So time yangu kukaa huko Isiolo haikukuwa rahisi. Kwanza after sasa amenifanyia deliverance. Sasa hawa watu ndio walianza kujitokezea,
Zaidi sasa.
Wanaappear kwangu, wananiambia, "Faith, uendi mahali, lazima ufulfill mission yako." Alafu unaona wanakuja na hawana vichwa. Unaelewa? Ni mwili, hauoni kichwa. Wanakuambia hauendi mahali, lazima ufulfill mission yako. Alafu mpaka nikaanzanga kufaint mpaka kwa kanisa naanguka pu, na pastor saa hizo washaenda. Unaona sasa ilikuwa one week yeye ameenda mahali pengine, nimeachwa, hakuna mtu mwingine anajua kufanya deliverance.
Ni oh, plus deliverance time nini days hazikuangi zote.
Deliverance is a process. Mtu hadeliveriwi tu na siku moja.
Ati na Siku moja.
Especially kama ulikuwa huko deep, the more deep uko, the more kazi itahitajika kutoka huko. Sasa unaona ashaniombea, ameenda, ameniacha. Hawa watu wameanza kunitokezea, nimeanza kufaint. Natembea hivi tukienda crusade huko naanguka kwa gari, imeenda mbio sana, naanguka mbele. Madriver wanakanyanga emergency brake. But nini, kuna mama mwingine mzee hapo alinichukua akanipeleka kwake akaniombea. Akaniombea mpaka sasa hiyo fainting ikaisha, na by the way alinitia nguvu sana, akaniambia, "Faith, unaona hii yote unapitia, utakuja kusaidia watu wengi sana wenye wanapitia mambo kama haya. Kwa hivyo usione ni kama Mungu anakuchukia ama ni kama hakuna hope. Mungu atakukomboa." So tukamaliza time yetu huko, mission ikaisha, tukarudi sasa Nairobi. So umerudi Nairobi, sikuwa nimemaliza shule, hata nilikuwa karibu kumaliza. So nakumbuka nimetransfer, niko college iko Nairobi sasa. Sasa kwa group washaenda, Sasa mi unaona niko peke yangu.
Umebaki peke yako.
Nikilala si hawa watu wanakuja bado. Huwa ananitandika, huwa ananinyonga, huwa ananifanyia mambo. So nikapigia huyo pasta mwenye tulikuwa na yeye Isiolo, nikamwambia vitu zenye zinaendelea. So akaniambia, fanya hivi, we enda kwa prayer mountain ufast 3 days, hizo vitu zitanini
Zitaisha.
Huyu msichana tu bado niye tulienda na yeye prayer center. Wacha mi niende prayer center. Kufika kwa gate nikasikia presence mingi ya Mungu mpaka nilikuwa tu nasikia niko very uncomfortable. Nilikuwa nasikia tu ni kama nashtuka. So tukaenda tukaingia kwa kanisa. Sasa mimi tuko juu, tulipata bado ni usiku, service ya huko prayer center inaendelea na ilikuwa compulsory kwenda, so tukaenda. Sasa mi siko comfortable kukaa huko kwa service juu nasikia ni kama na chomeka chomeka, nasikia weird. So nikaambia huyu msichana, wacha tutafute pasta wa huku juu mimi niko willing kutoka, aniombee tu at least niweze kukaa huku. Tukaenda kwa pasta mwenye alikuwa in charge wa hiyo prayer center. Nikakuwa honest enough, nikamwambia mimi kenye imenileta huku ni hii na hii, nikamwelezea story yote. Nikamwambia naomba tu uniombee, na kama hata hutaniombea nitafutie pasta aniombee. Aliniambia ile tu maombi anaweza niombea ni ya toba, niokoke. Lakini haezi nifanyia deliverance. Ati huko wanafanyanga mtu deliverance, ukishaenda classes za deliverance after 6 months ndio unaweza ombewa. Sasa mimi nikashangaa.
6 months.
6 months na hii ni emergency. Si hata kama hawa watu wanataka kunimaliza watakuwa washanimaliza. Nilisikia vibaya, but sasa nitafanya nini? Si ni rules za huko. So nikarudi kwa service. Wacha nikuambie, nilikuwa nasikia vibaya kwanza wakiworship, juu walikuwa na worship. Nilikuwa nasikia mpaka ni kama kichwa nakuwa mwenda wazimu. Nilikuwa nasikia nichukue vitu huko nianze kuchapa watu. Nilikuwa nasikia so uncomfortable na sikuwa najua kujiombea. Sikuwa najua kujiombea. So nikiwa tu hivyo kwa prayer center, nikasikia sauti imeniambia, ikaniambia venye naweza kaa, kuna venye naweza kaa comfortable huko. So akaniambia nijenge a web.
A web.
A web huko juu ya hiyo sasa service yenye ita block sasa presence ya Mungu kushuka huko. Alafu sasa ndio nikuwe comfortable. Na hata kama sijai jua hii kufanya hizi vitu, unajua bado niko huko. So nili meditate tu, nikaijenga, nikaona imejengeka na through concentration. Unajua vitu spiritual ni hard sana kuelezea. Sasa after that watu wakaboeka kwa service, watu wakalala. Service ikakuwa tu hivyo hivyo tu. Alafu sasa nikakuwa comfortable, nikaacha kusikia hivyo. Sasa service ikaisha na tukaenda kulala. Sasa the following day, unaona sasa hiyo siku nimemanage kukaa huko. Lakini sasa nitasurvive aje hizi siku zingine? Uzuri wale watu bado tulikuwa tumeenda nao Isiolo, wengine wakakuja kwa hiyo prayer center. So wakaniombea the following day, walinifanyia deliverance huko. So sasa nikakuwa sawa, nikarudi sawa, nikaweza kumaliza hizo 3 days. Na tukarudi home. Sasa nikarudi home nikifikiria sasa maneno ya kuteswa na mashetani imeisha. Wapi? Ndio hizo zinaniambia juu sasa hata unamaliza shule hautapita exam, tuta make sure umeanguka until urudi kwetu. Mpaka najaribu kwenda shule siwezi kwa sababu mguu imefura hivi, imekuwa painful from nowhere. So unaona ni wao tu wananifanyia hivi kunifrustrate ndio nikubali. Sasa mamangu venye waliona nateseka hivyo, wakanitafutia pasta mwingine sasa wa church yenye wanakuanga, anaitwa Pastor Nyoto Joseph. Sasa Pastor Joseph ndio akaanzanga
Kukuombea.
Kuniombea, kwenda na mimi journey ya deliverance, ananisaidia na renounce covenant. Lakini sasa usifikirie ati walikuwa wanaachana na mimi. Every time naombewa na pastor wanakuwa wabaya zaidi. Nakuja nateswa, nateseka, nateseka mpaka sasa ikafika mahali huyo ni shetani alinipreachia akaniambia enyewe Mungu hakupendi.
Angekuwa anakupenda, angekuwa ashakukomboa. Mi hata nikaona Mungu hananga nguvu, by the way.
Ukaanza kukua convinced juu hii story haiishi.
Haiishi. Na Mungu kwa nini hani defend? Unaona?
Yeah.
So hapo sasa nikasema juu sasa nikiombewa ndio hizi vitu zinakuwa worse. Sasa sitaenda kuombewa tena, na sasa hata nimekubali nitatumikia shetani sasa nikijua sasa willingly. So sasa hapo ndio nikaanza kufanyanga mission. Unajua sasa ulikuwa unasikia masauti zinakwambia fanya hivi, so unapewa instruction na masauti, sauti, unasikia tu masauti. So nilikuwa one of the mission nilianza kufanya ni kuenda clubs.
Club.
Club.
Night club.
Yes, night club. Nilikuwa naenda huko club ku spread sexual immorality, sexual perversion, lesbianism, gayism, hizo madivorce nini. Na ndio maana mimi huwa na discourage watu kuenda kwa club, hata kama unaenda tu kukunywa ka Del Monte. Juu club ni altar, it is a demonic altar. Hiyo ni kama kanisa ya mashetani, like huko agents wanakuwa wamejaa hivi na wako comfortable. Juu unaona hiyo ni portal ya demonic things. So unaona umeenda kwa club, huu unaenda kujibamba, yes, umekunywa tuchupa twako, haukukua unaendaenda na watu wengi, kulalala na watu wengi. Umetoka huko na kipepo kia Unasikia unataka kulala na kila mtu uncontrollably.
Ya hizo mavitu.
Hujui ni mtu kama Fei alitumwa huko akarusha.
Establish.
Akarusha hizo, ukarushiwa hizo mapepo. Na juu sasa hauna cover, hauna cover ya Mungu, unajua zitakupata tu. Unapata wewe haukukuwa into lesbianism and gayism. Umeenda huko umepatana, Ulikuwa unapenda bibi yako sana.
Umeanza kuingia.
All of a sudden marriage yako unasikia unaenda nje, unataka kuenda nje, ama marriage yako imeisha. Ama kama ulikuwa unaenda tu huko unakunywa tu ka Del Monte, all of a sudden umesikia hata unatamani kulewa. So nilikuwa narusha vitu kama hizo. Ungenipata huko kwa club nikidance. Nilikuwa na dance mpaka nasimama juu ya meza. Na dance na nachukua attention huko kwa club, watu wananiangalia na mimi venye na dance hivyo nawarushia vitu, nawarushia mapepo. Alafu before nianze nini, before ni hapo nianze mission, kuna mahali nimesahau kusema, niliota. Ilikuwa ndoto but ilikuwa reality. Niliota tumeenda India. Sikuwa peke yangu, kulikuwa na watu wengine wa age yangu. Tulikuwa in a forest. Ni kama sasa tulikuwa ni kama tuna welcomiwa huko in that kingdom. Like ilikuwa in a forest, hii hata haikukuwa kwa baharini. Ilikuwa in a forest. Huko sasa watu walikuwa wanalala na each other like group sex. Si unaelewa hii group sex? Watu tu kigroup, hata hakuna mwenye anaogopa mwingine. Sisi hatufanyi hivyo but tunajiangalilia. Lakini unajua pia macho, mdomo na masikio, these are the gates to our soul. So ukijionea mambo kama hizo, bado unapata hizo mapepo. Alafu sasa wakatuspray na kaspray fulani hapo. Hiyo ilikuwa ya kufanya hakuna mwanaume anaweza kuresist. Ya kukufanya ukuwe very attractive. Alafu pia sasa nikapewa urembo ingine. Sasa hiyo nitaita demonic glow. Unajua sasa kuna hii glow ya Mungu, hii glory ya Mungu, lakini pia shetani ako na hiyo, anaweza kupea hiyo urembo. Unafanywa tu mrembo tu, ile urembo kila mtu anakuona tu anasema enyewe huu ni mrembo. So after that sasa after nimeanza sasa kufanya hizo assignment, mimi kuingia club hivi. By the way, sikuenda club wanaume wanakosa kupigana. Wananipigania tu hata hawanijui. Hata kama nimeenda na mwingine hawatambui. Wanataka kunyang'anya huyo wanichukue. Lakini unaona ni juu ni hizo influence za mapepo. So another sasa mission nyingine nilikuwa napewa ni kwa church.
Mimi hakuna wakati sikuwa naendanga kanisa, hata kama nilikuwa huko. So waliona ni opportunity mzuri sana nikiwa huko kwa church bado wanitumiange. Alafu sasa juu kwa church nilikuwa tu mhyper, niko kwa youth, wanaona ni mimi nawatetea mpaka ikafika mahali nikachaguliwa kama youth leader. Na usisahau niko huko. Wamenichagua nikuwe youth leader na niko kwa Satanism. Sasa nilikuwa na wa encourage tukienda kanisa venye tunafaa tunalewa.
Kai.
He, sisi mpaka kesha tunaenda tunalewa kwanza, tunasifu kwa kanisa, wanafikiria ni Holy Spirit. Hawajui ni ndani ya pombe. Nilikuwa na encourage mpaka tuvute bangi na ni kwa kanisa. Alafu pia na wa encourage unaona pastor alikuwa anashinda akituambia, "Oh, sex before marriage is a sin." Nilikuwa nawaambia juu sasa patron wetu alikuwa ameoa, yeye alikuwa na family. Mwambie anatuambia hivyo juu yeye ameoa.
Ameoa.
Yeye haezi tu understand sisi.
Hataki tukue kama yeye.
Hataki tujibambe. Namwambia kama Yesu alikuwa anataka tusi have sex before marriage, unajua angekuwa anaweka hizo feelings
zikae hadi hiyo time.
Lakini juu ziko, yeye anasema tu yeye juu ziko inatakikana tuziutilize. Alafu pia nawaambia imagine sasa uoleke, upate huyo mtu ni the same sex na wewe, juu sasa haukuangalia before. Yaani ilikuwa tu natafuta tu reason ya kuwa mislead. Alafu nawaambia pia, unajua gari hauwezi inapelekangwa road trip ndio ujue venye inafanya kazi.
Na kiatu ununui kama hujapima.
Na ukaenda upate ama function. Na walikuwa wanaamini. Nilikuwa na wa mislead sana. Alafu pia sasa nikiona wewe na alafu pia nilikuwa nawaambia venye unafufai kuwa na partner mmoja juu unaona ukikuwa na mmoja uta heartbreakiwa, uachwe. So unafaa kuwa na kadhaa. Huyu akiku heartbreak uko na mwingine hapa. Hautaikuwa na mahali unateseka. Upractice. Unafaa upractice sex ndio ukifikia kwa marriage ushakuwa pro. Hamtasumbuana na bibi ama bwana yako. Na watu wenye wanakaa ni kama hawafanyi hivyo, nakaa ni kama nawaonyesha wewe haujatosha ama hauko sawa. Na pia pombe nilikuwa nawaambia kama Yesu angekuwa hataki tulewe, hata pia hange nini, Timothy hangepewa kapombe.
Ulikuwa unawareferia kwa ile story ya timu.
Venye
A small portion.
Si mbaya. Alafu nilikuwa naambia sasa, alafu hata mtu akilewa sasa, imagine umeenda huko tu umelewa, uende kwa nyumba hautasumbua mtu yoyote. Sasa hiyo sasa ubaya ni wapi? Alafu pia nilikuwa nawaambia nini, hell. Unajua mimi sikuwa naamini mambo ya hell ni real na heaven, especially hell. Juu nilikuwa najiuliza Mungu anaweza tuumba aje alafu aende atuchome.
Haifanyiki.
Nilikuwa nakaa najiuliza nasema sasa hata kama ni kutuchoma, in my mind nilikuwa naona ni maybe unaona kama venye mahindi choma inachomangwa ama mutura hivyo venye inachomangwa. Sasa mimi nilikuwa nafikiria Mungu ni kama alikuwa anasema atatuchoma hivyo hell. So nilikuwa naona Mungu anaweza choka sana kushinda ati anapindua, ati anachoma mtu mmoja anampindua hivi, anampindua hivi vingine. Yaani mimi sikuwa naelewa mambo ya hell kabisa. Na nikisema hivyo si ati nilikuwa najisemesha, ni venye sikuwa naelewa. Alafu nilikuwa nafikiria kwani juu pastor yetu alikuwa anatuambia venye hell as in heaven kutakuanga kumejaa utukufu, tunavaa manguo marefu zimejaa glory. Sasa in my mind hatuko tutakuwa tunashinda tukiworship. Sasa in my mind nilikuwa nashinda nasema sasa si huko heaven basi kuko kuboring sana. Sasa kama ni worship kutoka asubuhi jioni, mimi nashangaa kwa nini Mungu hakufikiria vijana, at least angetutengenezea DJ huko heaven ama kukuwe na kadunda huko heaven na asituvalishe hizo manguo marefu nasikia acha tu tuvae manguo za designer hivyo.
So unaona ni alafu nasikia mpaka heaven hakuna mambo ya sex. So nawaambia mnafaa mfanye hizo vitu zote huku duniani before, kama kuna hiyo heaven and hell, usiende ukuwa umejibamba huku duniani. Na sasa ilikuwa walikuwa wananisikiza juu unaona sasa niko under influence ya shetani. Na ndiyo maana it is very important before uchukue advice ya anybody, upime hii inalingana na maandiko ya Mungu. Alafu tukuwe na spirit of discernment, juu believers wengi wanakuwa destroyed because they take every advice and not every advice is wisdom, na sio it's not every correction inatoka pia kwa Mungu. So tunafaa, the Bible says that we should test every spirit. Ujue huyu mtu hata kama ni youth leader, hata kama ni pastor, hata kama ni celebrity, ama mtu unajua hii kitu anakuambia ako under influence ya Mungu, ya shetani, ama ni yeye mwenyewe anakuambia. Juu unaweza chukua advice. Sasa wenye walichukua advice yangu, unaona walichukua advice from nilikuwa under influence ya shetani. So nikaendelea kufanya mission huko huko kwa kanisa. Lakini shetani hata ukimtumikia usifikirie ati anakupeanga amani. Yes, unafanyanga hizo vitu but unanga peace. Alafu mimi
By the end of the day unapata tu hauko comfortable, hauko sawa.
Haunanga peace, hata kulala haulalangi. Juu unajua unaotanga mandoto weird. Unaotanga vitu mbaya mbaya sana. Alafu sasa unaona mi hata nilikuwa nimekuwa kama an altar of demons. Yaani nilikuwa nimejaa mapepo tu. Mpaka nikienda hizo keshas, youth keshas, unaweza pata condoms zimeokotwa the following day. Watu wanalalalala huko na everybody. Unaona sasa niko huko nimebeba hizo mapepo. But ilifika mahali nikafika mwisho na nikaamua kurudia Mungu.
At what point sasa umeona imefika mwisho?
Before hata niseme hivyo, mpaka nilikuwa nimeingia into lesbianism. Before niingie deep hapo sasa ndio Mungu
alinena.
Walinikomboa. Na unajua walikuwa wameniambia aje? Hawakuwa wanataka ati niende na watu wenye kama msichana ameikuwa na msichana mwingine. Hapana, walikuwa wanataka mwenye fresh.
Fresh.
Na niende
Recruitment. That's recruiting one.
Na niende kwa wenye wenyewe especially wameheartbrokiwa na boyfriends wao. Nionyeshe venye sasa unaona ni venye hakuelewi. Wanaume hawezi kuelewa, lakini msichana mwenzako anaweza Juu ni msichana kama mwenzako.
kukuelewa.
So nikiwa tu huko hiyo kingdom, niliota usiku two men wakanitokezea, wakaniambia, wakanionyesha watu wengi, wakaniambia, "Faith, unaona hawa watu wote, hawa watu wote wanakuogojea ubadilike, ndio wao pia wabadilike." Alafu nilikuwa na rafiki mwingine alikuwa amekufa na hakuwa ameokoka. Wakanionyesha huyo rafiki, wakaniambia, "Faith, ungekuwa umebadilika, ungekuwa umeshamhubiria na hangeenda hell." Sasa mi venye waliniambia hivyo, mi nilijua kwa ndoto, nilijua hawa ni angels wametumwa tu na Mungu. But niliwaambia mimi sitaki kutumikia Mungu. Nilitumikia Mungu nikiwa high school, alafu nikajipata nishaingizwa huku. So sitaki anything to do with serving God. Na nikamwambia muende muambie Mungu mimi sitamtumikia. So nikamwambia mimi ile kitu yenye nataka muniambie ni muniambie bwana yangu ni nani. Hata kama sitaki kuoleka saa hizi, sasa nilikuwa mpaka nishaanza job. Nilikuwa najua the next step ya life si ni marriage. Sasa juu mimi sikukuwa nataka kukuwa na stress nikichagua ni nani, alafu sasa hapa nimeona watu wako na nguvu wamekuja, si waniambie tu mume wangu ni nani ndio nisiteseke. Lakini hawakuniambia. Niliona tu wameanza kuenda kuenda, nikakimbiza nikamwambia muniambie mume wangu ni nani, lakini wakadisappear. Nikaamka. So time niliamka, Of course nijue hiyo ni dream kutoka kwa Mungu. Na nikasema, nikaambia Mungu, najua ni wewe umetumana, lakini mimi sitaki kukutumikia. Lakini maisha ikakuwa ngumu sana mpaka ikafika mahali nikasema sasa liwe liwalo, nitabadilika. Whether watanifanyia nini ama nini ama nini, sitarudi nyuma. So nikaanza kuombanga, nikaambia Mungu. Alafu unajua pia in that deliverance process nilikuwa nimetafutana na pasta wengi wenye kuna wenye wanataka kutake advantage of you, kuna wenye wako after your money, kuna wenye wanakuambia ndio tukuombee lazima uhamie hii kanisa. So mpaka nilikuwa nime give up na mapastors. So hii time nilikuwa naambia Mungu, jue Mungu unaonanga ndani ya heart, We ona tu yangu uone venye I am so willing to change na nataka tu unideliver.
Roho ya mtu.
So nilianza tu kuombanga, kuomba, attacks ndio hizo. Kai, nilikuwa napata attacks, nilikuwa nataka severe attacks mpaka unaona sijui kuna scar iko hapa. Hiyo wakati nilianza sasa, niliamua kutoka, nilikuwa naenda tu job, hata sijui nani alinikata by the way, nilishtukia tu nimekatwa. Damu nikaanza nika bleed vibaya sana. Uzuri juu nilikuwa nafanya kazi hospitali, nikaenda nikashonwa. So unaona hii ni kutafuta, walikuwa wanatafuta another blood covenant. Alafu pia unajua shetani si ati anajuanga mtu kabisa. So akikuweka alama hivyo ni kukumark. Ndio kuwa anatumia hiyo mark nini? Kukumonitor. Anakumonitor kila mahali unaenda. Yaani nilikuwa mpaka saa zingine ni kazi ninaenda naona mtu ameingia kwa nyumba. Mtu ameingia kwa nyumba nakaa ni kama unajua ni kama uko ni kama hauko wewe, ni kama yeye ndiye ako under control yako, yani ni kama haujielewi. Nilikuwa najaribu mpaka kuscream, siwezi scream. Najaribu kumove, siwezi move. Huyo mtu aliingia, alikuwa na kisindano sijui kinatoshana aje, akanidunga. Nilikuwa najaribu kuscream, hakuna hata mtu ananisikia. Akanidunga, akakaa kwa kiti, mimi niko tu hapo, akani observe, sijui alifikiria nini, akakuja akanidunga tena.
Ai.
Alafu akatoka akaenda. So mimi kujaribu kutembea, nilikuwa naenda usiku job, night shift, hata siwezi tembea juu alinidunga nyuma na limp, nilikuwa naenda na limp. Alafu hiyo unaulizwa na watu umefanya nini, Nani atakuelewa?
Hata utawaambia nini?
So nilipitia mambo mengi hiyo time yenye niliamua kutoka. Alafu sasa unajua wakikudunga hivyo, hujui ama ni poison wanakudunga, probably ni poison, ama pia wanaweza kuweka ni kiugonjwa, ama pia ni kukumark, wakuwa wanaweza kukumonitor. But sasa kuna siku moja baada ya kuteseka sana, nilikuwa mpaka na nilikuwa naomba, yes, but nilikuwa na book nilikuwa nayo ya kufanya madeclaration ya kufanya hiyo self deliverance. Una renounce, una denounce hizo covenants uko nazo kwa shetani. So kuna siku moja nimejaribu kulala, silali, hiyo venye hawa watu wananisumbua. Alafu kuna mwanamke mwingine bado alikuwa anashinda akinitokezea, ananiambia ataniua. So nilikuwa na stress sana. So time tu nilikuwa tu nimekaa, nimezima stima, niliona light mingi sana imejaa kwa room. Alafu sasa in that light venye ilikuja, sio kama light hii ya kawaida, ilikuwa ni light hata sijui naweza elezea aje. Nikasikia voice imeniambia, it was a very calm and good voice, a trusting voice. Faith, ni mimi niliallow upitie yenye ulipitia juu nilikuwa nataka kukutumia kukomboa watu wangu. Alafu akanikumbusha ukiwa high school watu walikuja uwaombee wakiwa in that kingdom, haukuweza kwa sababu unaona haukukuwa na experience, lakini sasa saizi uko na your own experience, so saizi unaweza saidia watu wengine Wenye wako in satanic bondages. Alafu sasa nikaona amenitoa ring. Sasa mimi hata sikujua nilikuwa na ring kwa hii kidole. Nikaona ametoa ring, akaanguka. Alafu sasa nikaona pia amenionyesha hapa. Mi sikujua aliniweka tattoo hapa.
Tattoo.
Ehe, ilikuwa two stars na nyoka.
Haikuwa visible.
Ah, ah. Hakuna mtu alikuwa anaiona. It was a spiritual tattoo. So nikaona ameiguza ika disappear. Alafu pia nikaona pia nilikuwa na crown, akaitoa.
We.
So ni kama nilikuwa nimefika level fulani in that kingdom. Alafu unajua juu mimi, yes, nikiwa huko pia sikukuwa mreliable. Juu kuna time ningepewa assignment nakataa, especially hii ya kulala na wanaume. Juu walikuwa wananiambia ukilala na, you are supposed to sleep with a man, ukilala naye kaa alikuwa na pesa inaisha.
Ui.
Kama na ata struggle kusettle. Kama hajaoa, in future itakuwa ngumu sana kuoa. Juu unajua sex is very spiritual na hiyo ni na ndio shetani anatumia in that kingdom.
Very, very
Wanatumianga sana kupata watu, kuexchange nyota yako. Unaweza kama wanawake unaweza lala na mtu wa huko, upate umekuwa barren from there. Mwanaume unaweza pata kutoka hapo hautaiweza kushiriki kwa ngono tena. Wanaiba uzazi wako. So hey, nilikuwa nimefika wapi hata nimesahau.
Kwa tattoo.
Oh yeah, so akatoa hiyo tattoo, akatoa hiyo crown. Hawakuwa wananipea siri mingi in that kingdom. So sikuwa najua hizo vitu zenye, sikukuwa reliable, so hawangenipea siri mingi za huko. So hata sikuwa najua hizo vitu niliwekwa mpaka kwa kichwa. Ni kama nilikuwa somehow nimegraduate. So after that akaniambia, that voice ikaniambia, "Nitakutumia Faith, nitakutumia, lakini kuna vitu sipendi." Akaniambia number one, hapendi maringo. So akaniambia hata akiwahi nitumia aje, nisiwahi fika mahali niringe. Kitu ingine hata hapendi pia jealousy. Nikiwaiona watu wengine wanatumika, hata kama ni different, tuko different churches nini, nafaa nijue we are a body of Christ. We are body of Christ, so sifai kusikia wivu juu mtu mwingine anatumika zaidi yangu. Alafu pia akaniambia hapendi mtu anaongeaongea tu. Unaona mtu anaongeaongea tu Juu unajua the more unaongeaongea unajidefile.
Ni mambo mingi.
Na akaniambia pia nisiwahi kimbiza titles. Like sasa unaona ati sijui, oh, si unajua titles za churches, oh,
Hai, cheo.
Ati sijui, oh, uko nani, uko bishop nini. Juu akaniambia sasa titles sio zenye zitakupeleka heaven. It is your personal relationship with God yenye itakupeleka heaven. So and after that, na pia akaniambia ule mwanamke mwenye alikuwa ananisumbua sana, mwenye alikuwa nimekwambia nilikuwa najaribu kulala silali, ni mwanamke anaitwa Jezebel.
We, spirit ya Jezebel.
Eh, Jezebel. So kutoka hapo sasa, hapo ndio naweza sema freedom yangu iliingililia. Yes, shetani ha give upingi, but sasa kutoka hapo ndio naweza sema Mungu alinitembelea. Hapo ndio ilikuwa
That was the final now.
Yes. Hiyo wakati sikuwa nimeoleka. Lakini after that, after some many, how many years after my deliverance, sasa ndio nikapatana na Clement, tukaoana, tukapata watoto. Saizi natumikia Mungu. Mungu, mtu anaweza shangaa sasa Faith kwa nini anasema hizi stories. Mimi akisemi hizi story kushtua mtu ama ati na glorify shetani. Hapana. Mimi nasema glorify Mungu kwa sababu the Bible says in the book of Revelation 12:11, they overcame Satan by the power of their testimony, by their testimony and the blood of Jesus. Alafu pia kitu ingine, Bible inasema, "My people perish because of lack of knowledge." Kuna watu wako under satanic bondages and oppression Na hawajui.
na hawajui.
Wanaona tu kishida kina happen, hawajui there is a spiritual nini power behind. So unaona, mi nataka somebody akuwe na hiyo awareness that hizi vitu ziko, uombe na utakuwa sawa. Pia nataka kupea hope to somebody maybe mwenye ako into satanism ama uko na under any spiritual bondage, that there is hope in Christ. Kama mimi Mungu alinitoa huko, hata yeye anaweza kutoa. Haijalishi ni nini. Mimi nilikaa huko 10 years. 10 years. Na wazazi wangu walikuwa wanajua niko huko.
Serving as an agent of the marine kingdom.
Yes. Na hawakuwahi give up na mimi. Wali continue kuniombea na kuamini tu siku moja nitabadilika. So hata kama we mtoto wako ako hali gani, Mungu atambadilisha siku moja. Usi give up hata kama unaona maybe umeomba, umeomba, umeomba. 1 year imeisha, 2 years. Ukumbukange kuna mama yangu na babangu waliniombea 10 years na hawaku give up. Na finally Mungu alini deliver. There is hope in Christ. Hizi vitu hatusemi kuogopesha ama kuglorify shetani, na hizi si stori za jaba. Hizi ni vitu ziko. Lakini tuko na nguvu. The one who is in us is greater
than the one who is in the world.
Yes. So ukaange ukijua uko na nguvu. Shetani alinyang'anywa nguvu zote. Ile wakati Yesu alifufuka, alienda hell na akanyang'anya Yesu funguo, akatupea sisi wa Kristo.
Hii deliverance. Would you say, unajua there are people that maybe believe deliverance hufanyika hivyo tu, ati you've gone to that altar, you've been prayed for by a man of God. Hii deliverance yako, to you, how would you define it?
Hii yangu, it was more of self deliverance. Yeah, it was more of self deliverance. Na sisemi ati mtu asiende kwa pastor. Unaona, mimi ni venye nilikapitia, ni venye sijasema vitu zenye nilipitia kabisa in details na mapasta. So nilikuwa nime give up. Nikaambia Mungu anisaidie tu nifanye hiyo self deliverance. Alafu pia unaona siku hizi, sijui ama masi umewahi kuwa in a state umefinywa kabisa na mambo na ungetaka kuongea na pasta, lakini hakuna pasta yoyote unaweza pata. Sasa hapo ndio self deliverance.
Unaongea na Mungu wewe sasa.
Kabisa. Na ndio maana sasa niliandika hii book, unaona? Nimetoa hii book. Hii book inaitwa Life Beyond the Natural and the Spirit Realm is Real. Hii book, yes, iko na my testimony. Na testimony yangu sio yote nimeshare juu guy nikashare, imagine at a journey of 10 years.
That's a long, long journey.
Yes, so siwezi sema each and everything. So kila kitu iko kwa hii book. Alafu pia hiyo sasa hiyo ya self deliverance nimeiandika hapa venye how you can do it, especially hiyo wakati venye hauwezi pata pastor. Alafu sasa pia nimeandika hizo ma declarations, prophetic declarations ziko mingi, over 300. Alafu pia hapa nimeelezea Jezebel into details. Huyo Jezebel nimesema, nimeelezea Marine Kingdom into details, nimeelezea club, what happens in club sasa into details. Nimeelezea what happens in hospitals. Unajua kuna hospitali ziko covenanted to dark powers, mashule. Si unaelewa siku hizi kwanza mashule watoto wanaingizwa kwa shetani vibaya sana.
Sana, sana.
So nimeandika kabisa into details what happens in school, venye mpaka venye wana identifying ka student kenye ni maskini skini hivi, na kuna hii group ya masonko.
Exactly. Sasa hao hii group ya masonko ndio itajaribu kuleta huu dem kumwonyesha ni kama life is better than you think. Unaanza kupewa vitu to gift hivi, wanaanza ku I've listened to those stories. I'm hey.
Na wengi wa hizi wanakaanga cool people wanakuanga into that kingdom. Unaona? Wana identify haka huyu ni maskini lakini nyota yake iko sawa. So tutamcomfort, tumpende wakati kwingine anakuwa rejected. Kama hapewi shopping, tunampea shopping. Tunampea lift. Watoto wakikuja kuvisitiwa hawaletewi vitu ama wazazi wake hawakuji, sisi tutampea shopping tumuonyeshe. Alafu finally wanakufanyia nini?
Unawekwa ndani.
Unaingizwa huko. So nimeongelelea mambo kama hayo, venye unaweza jua shule iko into satanism. Pia nimeongea masturbation, pornography, spiritual husbands. Sasa hizo into details. Hii kitabu iko na mambo mengi sana sana sana, na ningeomba mzazi, kama wewe ni mzazi, ningekuomba ununue hii book ndio uweze kusaidia mtoto wako. Juu pia kuna vitu mingi sikuongea za utotoni, venye a relative ndio alini introduce to pornography, unaona? A close relative. Ndio ujue who you will trust your children with. Yes, mambo kama hayo. So this book naiuza 1,000. It's a very big book. Na ni worth. It is worth.
It is worth your money.
Yes, it has a lot of spiritual information. Nime make sure nimecover information mingi sana na iko na maombi mingi, sio declaration tu, kila kitu Na Bible verses, everything nimeandika, nime back up na Bible.
Na Bible.
So na deliver all over the country. Na pia watu wenye wako outside country, niko na soft copy ebook. Nitakutumia link uinunue. Wazazi and the young people, mpaka wale watu wenye wanapenda masponsor. Wewe unaona tu mtu ako na kiride kikubwa, ako na ki V8 hapo.
Small girls, big God, na kumbe ni wababa wanaita big God.
Imagine ama tu vijana tunaenda na sugar mummy. Unaona unapewa do, lakini hujui at what extent. Unaweza pewa hiyo pesa alafu
You are selling your soul.
Alafu finally hata naweza kusacrifice. So hizo vitu zote nimeandika hapa. Yeah.
You see, like in your instance, nobody would have thought that, now this thing, by the way, when you umesema about schools, this is a call for every parent out there, for every student out there, because you will find yourself in a scenario where kuna, na it's common, kuna that kid in school akona some level of a spiritual authority, na unapata sasa those people wako entrusted na CU, wako entrusted na CA, and now because pale ile, when we are in school, ile tunaichukulianga that is the church that we are attending, na the people that wako spiritually now above ndio unapata sasa ndio wanatuombea. But you see now with your instance, you are praying for people and that is now how you ended up in this kingdom. Bure it is, unaona, so meaning anybody can be recruited because hatutazuia mtoto akuje kuambia mwingine what they are going through, na kumbe now they are recruiting you, unajipata sasa uko ndani. Ni discerning tu spirit inaweza tusaidia, ama what do you think someone can do?
Ni discerning spirit. Alafu pia, the Bible says you will know them by their fruits. Unajua hata kama mtu anasema yes, ameokoka ama nini, kuna kitu tu atafanya uone ai, hii kitu hapana. Kitu yote haiendani na the word of God, katana nayo. Run for your life. Saizi niko passion yangu iko kwa young people, especially in high school, juu unaona hapo ndio nilinasiwa. So saizi nataka nizunguke mashule nikiweza karibu zote za Kenya, ma high school, ma colleges, nifunze watoto kuhusu hizi vitu. Ukipewa, mtoto akikupea gift, si gift zote ziko sawa, zingine ziko covenanted, dark powers. Unapewa, unajipata uko huko. Usisikiange vibaya ati juu unaona wazazi wako hawako well up.
Unaona ni kama they are not doing enough juu unajicompare na watu wengine wako shule. Hujui the source of their Ehe.
Their wealth.
Wewe stay focused kwa shule kenye ilikupeleka huko na usikubali anybody ya kuintimidate. Yes. Na alafu pia wazazi wakuwe na wa create a good relationship with their kids. Juu unajua sasa ukikuwa na good relationship na watoto, watakuwa wana open up kwako, watakuwa wanakuambia everything ina happen kwa life yao, na in case hata wakuwe stuck watakuuliza advice. Lakini ukikuwa mharsh sana, si unaona sasa kama venye wazazi wangu walikuwa waharsh, unaona pia hiyo ni a way ilitumika.
Ilisaidika, ilikuwa inakusaidia, but sasa ilitumika.
Ilitumika. Wazazi wangu si ati wabaya, unaona walikuwa wanajaribu kunisaidia, but unaona hiyo harshness ika ni push to rebellion. Saizi watoto wamechange. Kaanga mnakuwa na dialogue, unauliza ni, unatakaje, like kwa nini, like unaona saa venye nilikutaka trouser, wange dig up, tukae chini tuelezane kwa nini Fei uko interested na trouser, kwa nini umebadilika, unaona? Wanisikize, tusikizane hivyo, na in that una build trust na mtoto wako, hata sikia unamkazia life sana.
Wow. Mimi, I won't add much into what you've said. In case someone now anataka details of those now parts, or they want maybe we do another video for that, we will come back. But tukimalizia, what would you wish to tell anyone that is listening to you and they are under maybe spiritual attacks, they are under different, unajua, it's not a must go into marine kingdom. It is, by the way, it is diverse. Vitu mingi watu wanapitia. There are those now unapata kama ni uchawi, kama ni nini. What do you wish to tell someone that is watching you today?
Mi naweza waambia there is hope in Christ. We have been given power and authority against all the power and the principalities of darkness. Kama unapitia hizo mambo, number one ni uokoke, ukuwe na good, uokoke ndio Mungu aweze kukusaidia. Unajua sasa ukiwa unaishi kwa dhambi, hauko na hiyo protection ya Mungu. Uko Mungu haezi, unajua Mungu huwa hajiforce kwetu. Anakuogojea ukuje kwake. So kwanza uokoke, alafu ujue who you are in Christ. Na utajua through kusoma Bible. Unasoma Bible utaona the authority we have in Christ. Uombe, uombange kila wakati and ujue kuna hope. Nguvu za shetani zote zimeshindwa through Jesus Christ. Na nimesema alinyang'anya shetani funguo na akatupea sisi. Kama mimi nimekuwa vitu mingi, hata kama ni hizo spiritual husbands, Mungu anaweza kudeliver. Kama you're into masturbation, pornography, hizo vitu zote Mungu anaweza kudeliver. Yeah.
So thank you so much, Faith, for speaking to us. Maybe there is a way wanaweza kupata socials or anything.
Oh yeah. Kama unataka kitabu ama unataka any spiritual guidance ama ni shule unataka nikuje, unaweza nipata kwa 0724 395 625, 0724 395 625. Also unaweza nipata, niko na YouTube channel inaitwa Faith Karoli Clement. Kila mahali, Facebook nini, Faith Karoli Clement. Saizi kwa YouTube naongelelea sasa testimony yangu into details, wenye si skip anything. Juu huko niko na time mingi. So unaweza kuja you subscribe. Yeah, na Mungu awabariki.
Amen. Thank you so much, and pia wewe Mungu akubariki.
Amen.
And thank you for having me.
Yeah, you're welcome.
Okay. So that is the story of Faith. My God, you see, you are out there, you are in school, and according to how you are brought up, now you are brought up in a spiritual way. Ulikuwa pale kwa kanisa, and now when you go to school, you find yourself now you are also Mahali kuna umeingia kwa CU, you've been made the chairperson pale campus nini. And what you don't know is that shetani sasa pia, because the kazi ya shetani is to steal, to kill and to destroy, ako sasa na mpango na wewe. And now this devil comes in a way yenye huwezi expect. Someone is coming to you, they need prayers, na kumbe the devil now has sent them to come and now recruit you into something that you don't even think of. Marine Kingdom, it's something that is happening. It is we hear stories and we think ni jaba. Faith today brings you her story. Si jaba. You will be able to get so much into this story yenye hukuwa unafikiria. She also has the book yenye ameweza kutuonyesha here, and this book now will give you now the full details. In a video, tunaweza fanya video siku tatu, but now with this book you'll be able to read on your own and be able to grasp a thing or two na ikufungue macho zaidi. So that has been her story. I want to call upon everyone, just please be prayerful, please read the word. Juu anybody can find themselves in this. Unapata ni attack too from the enemy, and through listening, through praying, through reading the word of God. Hata hiyo discerning spirit, kwani unadhani inapatikana tu hivyo ati we Mercy nimekupatia discerning spirit? No, it is because of the power of God, the belief that you have, the reading of the word, so many things. So that has been her story. I have been your host, MERCY NDARU, doing the most, being inspired by the Most High. And see you in the next video. Do not forget to subscribe, to share, and also purchase this book for your spiritual nourishment. Asante sana.